Kinaendelea, lakini pia nimekukumbusha hii story na nikarelate na hiki ambacho nimekisoma kwamba jamaa yuko hapa kwa ajili ya kumake sure kuna ulinzi. Hivi tukizungumzia kuhusiana na ulinzi, ni ulinzi gani ambao wewe unauhakikisha? Maana kuna walinzi ambao unawaona sasa hivi ambao physically tunaona kabisa, huu ulinzi gani ambao unaufanya hapa?
Huu ni ulinzi tofauti na huu ulinzi ambao kwa watu ambao wasionekana, na ndio maana tukaitwa malaika zamu. Kwa hiyo malaika zamu ni mtu ambaye asionekana, lakini mimi nimeshushwa kwa ajili nionekane kwa binadamu wenzangu, lakini tayari kuna ulinzi ambao umetanda katika ukumbi mzima huu wa Ramada, ni kuhakikisha kwamba tofauti na binadamu, lakini pia kuna ulinzi wa kimalaika, na hii kwa niaba ya upendo uliopo juu ya Diamond Platnumz na Zuchu.
Kabla tujajua kuhusiana na ulinzi ambao wewe sasa hivi ambao unauhakikisha hapa, tukirudi nyuma kidogo, nataka nifahamu kuhusiana na wewe. Wewe ni mtu ambaye wa aina gani? Najua zile kwamba labda ni mtaalamu, ni mganga kienyeji na nini na nini, ama kuna nini ambacho kipo nyuma yako kimekusukuma useme leo unakuja kufanya ulinzi hapa?
Mimi si mtaalamu na wala si mganga kienyeji, mimi ni malaika wa zamu. Na ndio maana naitwa malaika wa zamu. Mimi nimeshushwa kutoka mbinguni na nimeshushwa kuja kwa ajili moja tu. Panapotokea jambo basi naagizwa nenda ukafanye jambo. Kwa hiyo mimi ni malaika na malaika bahatisha, nashushwa nikimaliza kazi yangu hapa na pana rudi mbinguni kwa Baba.
Malaika kabisa.
Ndio.
Okay, sawa. Kwenye jukumu lako la ulinzi leo, na tunajua kabisa leo tunaelekea kumaliza mwaka 2022, tunaelekea mwaka 2023, right? Na kuna vitu ambavyo vilikuwa vimetokea nyuma na si vizuri sana kuvizungumza, lakini inabidi tuweke sawa kwako wewe. Kabla ya kusema naenda kufanya jukumu la ulinzi, ni vitu gani ambavyo unahisi vilikuwa vinakupelekea wewe kusema kwamba unakuja kufanya ulinzi? Je, kuna mtu ambaye unahisi anaweza akafanya mabaya usiku wa leo ndio maana umekuja kufanya ulinzi kama ulivyosema kwamba wewe ni malaika wa zamu?
Kwa sababu katika mkusanyiko mkubwa kama huu ni lazima mambo mengi huwa yanatokea. Lakini kabla hili najua Diamond Platnumz alipata kidogo mtikisiko wa kiafya. Kwa hiyo baada ya mtikisiko wa kiafya tukaona kwamba hapana, nikaagizwa kwamba sasa nenda ukakamilishe ulinzi wake, maana huyu sasa hayuko sawa na watu watatumia njia hii ya kuweza kumwadhibu. Kwa hiyo ndipo nikasema sasa nije na nije nifanye ulinzi juu yake, awe na afya ya kutosha na jambo lake liweze kumalizika. Lakini pia mwaka unapobadilika kufika na 2023 anakuwa ni Diamond mpya na sio yule tena.
Okay, sawa. Watu tunaamini watu ambao wanakuwa na uwezo zaidi ya wale binadamu ambao sisi tunao, si ndio? Kuna uwezo fulani hivi na maarifa fulani ambayo mmejaliwa. Malaika, nenda kwako. Mpaka sasa hivi kwa kile ambacho umekizungumza kuhusiana na afya ya Diamond Platnumz ilitetereka kidogo. Umemfahamu ni nani ambaye alihusika? Tuchane leo direct kupitia kamera za King Pro TV na Hatua TV.
Mimi malaika wa zamu ninaona kweli, ninaona kuliko nyinyi binadamu, nina jicho au nina macho tofauti na nyinyi. Maradhi yake ilikuwa ni maradhi ya kawaida, si maradhi ya mtu. Lakini pia watu waliingiza kwa sababu ya kutaka kumkomesha, na ndio maana agizo likatoka kwamba sasa huyu wasije wakamkomesha zaidi, nenda kamsimamie, uhakikishe kwamba anakuwa na afya ya kutosha na jambo lake linaenda vizuri na mwaka anaanza vizuri. Watu hao akina nani ambao wamefanya kitu kama hicho? Malaika zamu huwa hatusemi.
Sasa niahidi kwenye hiki ambacho naenda kukuuliza sasa hivi, tunaenda kusema ukweli kabisa, si ndio? Tunaumaliza mwaka, tunakubaliana hapo. Okay, unamchukia Harmonize?
Hapana, simchukie.
Umchukii?
Kwa sababu mimi ni malaika wa zamu. Malaika wa zamu ni mtu wa upendo wa kila mmoja. Kwa hiyo pale napoagizwa nenda kwa huyu, zamu ya huyu, leo ni zamu ya Diamond Platnumz na Zuchu. Kwa hiyo nimeshushwa kwa ajili ya zamu yake, na wala si zamu ya mtu mwingine. Kwa hiyo kwa niaba ya Diamond Platnumz na Zuchu. Na pia nikipaa nikirudi angani, ina maana nitarudishwa tena kwa zamu ya mtu mwingine. Kwa hiyo mimi sina uchuki na Harmonize wala na mtu mwingine, lakini nimeshuka kwa ajili ya Diamond Platnumz basi.
Okay, umetuambia kwamba huna chuki na binadamu awaye yoyote na umeshushwa kwa ajili ya Diamond Platnumz. Labda kwa haraka haraka, kwa nini hukuonekana katika maeneo mengine ambayo tunafahamu binadamu wote ni wa Mwenyezi Mungu? Kwa nini leo ushuke kwa Diamond Platnumz? Na kama wewe ni malaika kweli wa ulinzi ambaye umekuja kulinda hii show, je, kwa nini ulishindwa kulinda kabla hajaumwa?
Unajua siku zote malaika, tunapotoa oda Sisi tunafuata order, na kabla yeye kuumwa ina maana kwamba kila mwanadamu lazima ataumwa. Kwa hiyo hiyo ni agizo kutoka kwa Baba, kila mwanadamu lazima ataumwa. Ila sasa kuna maradhi ambayo yatakuwa yako sawa, kuna maradhi ambayo yako sawa, na ndio maana mimi nikasema kwamba nije na agizo hili, nikaambiwa nenda malaika wa zamu wewe, na kuagiza nenda kamsimamie Diamond Platnumz. Na siku zote lazima utambue kila pahala sawa kuna VIP. Sasa nimeshuka kwa ajili ya ulinzi huu wa Diamond Platnumz kwa sababu ni mtu maalum sana katika huko kwa Mungu Baba.
Okay. Moja kwa moja kama umesema kila maeneo kuna VIP, inaonyesha ni kwa namna gani Diamond Platnumz amekuwa na umuhimu mkubwa sana huko kwa Mungu Baba. Lakini mafanikio yake yamekuwa na maswali mengi sana kwa waja saizi, wengine mpaka wakimhusisha na imani ambazo si rafiki. Imekuwaje baba wewe kukutuma huyu ambaye sitaki nikashifu wala siwezi nikabeza kama kweli umetoka kwa Mwenyezi Mungu, imekuwaje ili hali kuna wengine ambao hawana imani na mali anazozimiliki? Maswali yamekuwa mengi sana. Vipi hiyo na kwa nini leo ushuke? Je, umeambiwa ni jambo gani ambalo linaenda kutumika ama linaweza kufanyika kwa mtu huyu muhimu?
Mawazo au maono ndiyo changamoto kwa wanadamu. Wanadamu wengi au asilimia wote hawana jicho la kuona tofauti na jicho hili. Na tabia yao ni mtu yote ambaye anayefanikiwa wanaamini kwamba mtu huyo kafanikiwa kwa sababu la. Nini niwaambie kitu kimoja? Huku kwa Mungu Baba, kila mwanadamu kampa akili nyingi sana. Kwa hiyo kinachotokea hapa duniani, wanadamu wanashindwa kuzitumia akili zao. Wewe ukitumia akili zako vizuri, utaweza kufaulu na pia kufanikiwa kupata utajiri mkubwa sana. Lakini usiposhindwa kuzitumia akili zako, na ndipo panapotokea na maswali yasikuwa na majibu ambayo mnasema kwamba ye Diamond Platnumz ya utajiri wake sijui labda wa kishirikina. Hakuna utajiri wa kishirikina zaidi ya maarifa na akili anatumia aliyopewa na Mungu. Na mimi ndio pia nimeshuka kwa ajili ya kuja kumsimamia kwa akili anavyoitumia vizuri na kupata mafanikio na kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo kama laiti kama ingekuwa kumbe ukienda kwa mtu fulani au ukienda kwa kishirikina unaweza ukawa tajiri, basi wanadamu wote mngekuwa matajiri.
Sawa, hapo hapo malaika, kwamba tumezoea na tunafahamu fika kwamba kwa kiwango kikubwa sana malaika wa Bwana tutamuona akishuka katika mahekalu matakatifu, maeneo ambayo ni ya imani ya kuabudia. Imekuwaje leo tunamuona hapa katika event ambayo ni kwenye mziki tunaoamini ni wa kidunia? Kidogo hapo labda tufafanulie.
Kwanza kila pahala ni sehemu, yani sehemu takatifu. Yani ili niwaambie, kila pahala ni sehemu takatifu. Hakuna palipochaguliwa kwamba hapa ni sehemu takatifu. Kwa Mungu kila pahala ni sehemu takatifu. Na ndio maana Mungu anawaambia kwamba popote pale utakapomuomba na Mungu anakupa majibu. Kwa hiyo tafsiri yake kwamba hapa nimeshuka ni sehemu takatifu kwa sababu kwamba waja wamekuja kwa ajili ya kufanya jambo ambalo lilikuwa ni la kheri, na ndio maana nikashuka nije nisimamie ili jambo na mpaka lifanikiwe. Kwa hiyo ina maana kwamba inawezekana sehemu mkajua hii sehemu takatifu, kumbe ndio ikawa sio takatifu, ikawa ni msakabifu.
Takatifu ikawa?
Msakabifu.
Okay, sawa. Kwenye hili naomba tutumie maarifa kidogo lakini na busara nyingi kwenye hiki ambacho naenda kukuuliza, na imani hii ni miongoni mwa rekodi ambayo pia inaweza katazamwa sana kupitia King Po TV na Hatua TV, kwa sababu ni watu ambao tuko pamoja hapa, tunahakikisha kwamba hiki ambacho kinatokea hapa Ramada hakikupiti hata kidogo. Okay, sawa. Wewe Malaika ni mtu ambaye mwenye maarifa mengi, lakini pia ni mtu ambaye labda umejaliwa uwezo wa kuona mbele na nini na nini. Okay, sawa. Tunamaliza huu mwaka 2022, tunaelekea mwaka 2023. Kuna mengi ambayo labda Diamond aliyafanya 2022 hayakukupendeza, lakini pia kuna mengi ambayo labda alifanya akakupendeza. Sasa nataka nijue zile do and don't ambazo Diamond anatakiwa asizifanye mwaka 2023 na zile do ambazo anatakiwa yeye azifanye.
Mimi Malaika Zamu kwa Diamond Platnumz alizozifanya ni 2022 na zile ambazo zilikuwa ni mzuri na zingine zilikuwa ni mbaya. Na kwa sababu baada ya kuona hivyo sisi kwamba kuna vitu vingi amevifanya ambavyo si vizuri na vingi amefanya ni vizuri, sasa tukaona kwamba nikaagizwa nishuke sasa nije katika usiku huu wa tarehe 31 kuamkia tarehe 1 ya mwezi wa kwanza ambaye ni mwaka na 23. Ina maana mwaka unayokuja Diamond Platnumz hatakuwa si huyu, Atakuwa ni mwingine kabisa na atafanya makubwa, atafanya makubwa tofauti na haya ambayo mnayajua, na ndipo wanadamu wengi mtasema kwamba ni kweli huyu atakuwa anatumia njia nyingine, lakini hapana, anatumia akili ya Mungu ambaye aliyompa, na Mungu akikupa ukitumia na anazidi kumpa zaidi.
Okay, ni kitu gani ambacho atakufanya kabisa katika mwaka 2023?
Kitu cha kwanza ambacho yeye hapaswi kukifanya ni kumchukia mwenzake au kuwachukia wenzake na wanamuziki wenzake, lakini pia hata wafanyakazi wenzake, kwa sababu Mungu apendi kwamba mtu ambaye anamtengeneza chuki kwa mtu mwingine.
Wakina nani?
Kwa hiyo na mimi hili swala au sisi hili swala tulivyoliona tukaona kwamba hapana, twende tukamshukie. Tukamshukia katika wakati mzuri wa kubadilisha mwaka. Na yeye pia anasema anabadilisha mwaka, anaanza maisha mapya ya mwaka mwingine. Na ndipo sasa tukasema sasa na sisi tushuke, twende tukambadilishe chuki za moyoni. Maana chuki ziko za aina nyingi. Ziko chuki za moyoni, ziko chuki za usoni, ambazo kila mmoja akipita anajua huyu ananichukia. Sasa huyu anafanya chuki za moyoni, lakini usoni anatabasamu kubwa sana. Kwa hiyo malaika zamu anamwamuru au kumwambia kwamba kuanzia leo tarehe 31 mwaka unaopinduka tarehe 1 2023 yeye awe mtakatifu, lakini pia chuki zote za moyoni aziondoe ili apate mafanikio makubwa zaidi ya haya aliyokuwa nayo. Na safari yake itakuwa ni safari yenye baraka, yenye kheri. Na mimi nitakapopaa kurudi mbinguni, ina maana na yeye pia atakuwa miongoni mwa mtawala katika Afrika na dunia pia.
Na kumalizia, naomba tuchungulie kuhusiana na maneno ni mengi sana sasa hivi kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu kwenye swala la ndoa. 2023 unaiona ukitazama
Maneno ni mengi, ni kweli. Nikitizama na 2023 mimi Malaika Zamu ninaona kabisa kuna neema kubwa sana ambayo atakaifanya juu ya ndoa yake. Na niwahakikishie mkae katika mkao wa kula. Safari hii Diamond Platnumz hadanganyi. Maana watu wamezoea kwamba Diamond Platnumz akisema anafanya jambo fulani anabadilisha, inakuwa sio vile. Na kuna watu wengine wanaamini kwamba leo sio usiku wa ule ambao watu wanaofikiria, lakini kumbe ni usiku ambao watu ambao wafikiria, lakini kumbe ndio limo.
Kwamba
safari ya leo ni safari ya Diamond na Zuchu, na ni kweli safari yao hao itakuwa ni mzuri, na maana yake kwamba watakuwa mke na mume kuanzia leo hii.
leo hii Bana, ina rekodi, tuna rekodi hichi chote. Malaika Azamu umetuambia leo kuna
leo ni safari ya ndoa inaanzia leo, Diamond Platnumz na Zuchu. Na neno hili nikizungumza nikimaliza, mimi napaa na rudi zangu mbinguni, na maana nitaacha katika mahali salama, na nikiongea maneno yangu wasirudi nyuma.
Bana, asante sana kwa muda wako Malaika.
Asante.
Kwa tukitoka hapa tunapaa ama bado tuko?
Ni baada ya muda tu napaa na rudi zangu mbinguni.
Okay, sawa. Basi mimi niseme asante sana.
Asante.
Okay, sawa mtazamaji wa King Po TV pamoja na Hatua TV, still tuko Ramada kwenye usiku wa Cheers wa kwake Diamond pamoja na Zuchu. So tumetoka kupiga story mob na Malaika, na miongoni mwa watu ambao wameweka historia leo ni mimi kupiga story na Malaika live, akiwepo na director wangu, director Ndunga Young Mbeya. Of course, so endelea kukaa na sisi mpaka pale time za baadaye baadaye. So cha msingi sasa hivi ni kuendelea kushare kile ambacho nakitazama kupitia King Po TV pamoja na Hatua TV, alafu itakuwa ni nzuri tamu safi OG. Asante na kwaheri kwa sasa. Asante.